Tumaini ya wanasimba ni kwamba mwalimu atafanya vizuri kwa sababu falsafa ya mpira alionao na falsafa ya mpira wa Simba ni moja. Kwa hiyo ni kama biriani limeongezewa nyama nyama tu zile. Ndio. Nikukumbushe tu msimu uliopita katika mechi nne zote tulizocheza tulikuwa tuna pointi 4. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba tunajitafuta na Simba waga tunaanzaga kwa low temper, tunaenda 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 na ubingwa ni wa kwetu. Sisi ndo mabingwa bwana. Tabiria, unajua maneno yanauma brother. Kwa hiyo sisi bado tunachukua. Hebu imagine timu mpaka hivi sasa. Mpaka hivi sasa watoto wameanza form 1 mpaka wanamaliza form 4 hawajawahi kusherehekea ubingwa aina yoyote wa timu yao hiyo ya Utopolo. Kwa hiyo sisi mashabiki zetu wataendelea kupata ubingwa na vijana wetu wale wadogo ambao wako form 1 wameenda hadi form 4 wanasherehekea ubingwa, na tunawaahidi hao waliomaliza hadi form 6 hadi chuo kikuu watasherehekea ubingwa. Simba baba lao bwana.
Na mtazamaji wa Global TV, hizo ni tambo za mashabiki wa timu ya Simba ambao tunazungumza nao katika katikati ya jiji la Mwanza. Brother, mambo vipi?
Safi bwana.
Naomba kufahamu kwa majina yako.
Mimi ndo Anwar Sadati Idrisa.
Ni shabiki wa timu gani?
Yanga Afrika.
Yanga Africa. Bwana, una wasiwasi kwa nini?
Sina wasiwasi wote.
Mchezo wa watani wao unaozungumziaje kesho?
Watani wangu kwa kweli ni mpira ambao ni mgumu. Na imani Ruvu Shooting kama mimi wakala wake watafanya vizuri.
Utaenda uwanjani?
Lazima niende.
Kwa nini unajiamini kwamba utafanya vizuri?
Kwa sababu wale jamaa wanapiga mpira vizuri sana, wanafuata nyayo za Yanga Afrika. Wanapigia mpira wa kueleweka na watawapapasa cha kueleweka. Kwa hiyo mimi na uhakika wanashinda.
Umesikia tambo za mashabiki wa Simba, wamesema wao huwa wanaanza mdogo mdogo na mwisho wa siku wanachukua kombe. Nyinyi kwa upande wenu mmejipangaje kwa hilo?
Hawana kumbukumbu hawa, wangekuwa na kumbukumbu wasingesema maneno. Mwaka ulioisha walichukua ngao hisani. Mwaka huo tumewalamba. Na tutaendelea kuwalamba mpaka tarehe 11 nitawapiga tena. Iwe siwe watalia na watahuzunika na watafukuza huyo kocha ambaye sio kocha huyo.
Yaani brother, sikiliza nikwambie, sawa? Sikiliza, nataka nielimishe dunia itambue, sawa? Kuna timu maarufu, sawa? Kuna timu maarufu na timu kongwe na timu kubwa, sawa? Unapoiongelea Simba Afrika na duniani kote, Simba ni klabu kubwa. Unapoongelea Simba lazima umtaje Simba, Real Madrid, Barcelona, Manchester United, Al Ahly ya Misri, Zamalek. Hivyo ni vilabu vikubwa. Unapoongelea vilabu kongwe unamtaja Utopolo, hivyo ni vilabu kongwe, sawa? Kwa hiyo katika historia ukitaja vilabu 50 bora barani Afrika, Yanga hayumo. Ukitaja vilabu 20, Yanga hayumo. Vilabu 200 barani Afrika, Yanga hayumo. Sasa hiyo naongea na mtu wa namna hiyo anipeleke wapi? Nikupe mfano brother. Kuna jina wanalitumia kimakosa. Kuna jina wanajiita mabingwa wa kihistoria. Nadhani nitarudisha watu madarasani wakasome, sawa? Mabingwa wa kihistoria. Mwaka 1965 tunacheza kwa mara ya kwanza ligi ya Tanganyika. Nani alichukua kombe kama sio Simba? Msimu uliofuata tulichukua Simba kombe. Kwa nini wao wajiite mabingwa wa kihistoria brother? Simba ndo anastahili kujiita mabingwa wa kihistoria wa nchi hii. Sasa unakuja wanatuambia Utopolo kuna bingwa wa kihistoria hapo mwanangu.
Na mtazamaji wa Global TV, ni mashabiki wa timu ya Simba, pia watani wao hawakosi. Kuliopo na mashabiki wa Simba lazima mshabiki wa Yanga awepo. Brother, mambo vipi?
Njema kabisa, nashukuru.
Naomba kufahamu kwa majina yako.
Naitwa Ali.
Ali, shabiki wa timu gani?
Yanga toka, yani mimi toka enzi hizo niko Yanga, toka niko mtoto, enzi za Abedi Mziba, enzi za Joseph Fungo niko Yanga bwana, sijaanza juzi.
Labda unazungumziaje mechi ya kesho kati ya Simba na Ruvu Shooting kama watani wenu waje?
Mimi ninachozungumzia Simba wacheze kwa mfumo wao kama Simba, sio kwa mfumo wa huyu kocha.